Haleluya! Sema fire! Rudia tena, sema fire! Sema fire! Paparabashakalaba. Rudia ya mwisho iende uvunguni. Rudia iende kukamata. Ay. Nasikia hasira ya kumpiga shetani. Nasema tena, nasikia hasira ya kumpiga shetani. Amewaonea wengi hapa sana. Halo? Hakuna kuonewa tena. Nataka nikuambie kongamano hili la kizazi, hakuna kuonewa tena kwenye kizazi chenu. Mtu aliyenielewa aseme amen. Wangapi wanajua wanaonewa? Kizazi kitafunguliwa chote. Hebu mshike mwenzako mkono, mwambie watake wasitake. Tena. Tena. Waambie kizazi changu kitafunguliwa chote. Sema amen. Sema amen. Keti, keti, keti. Wakati unaketi, inua mikono juu. Sema na kuabudu Yesu. Tena. Tena. Na kupenda Yesu. Mimi sio wa kawaida. Mimi sio wa kawaida. Na sikubali kuitwa wa kawaida. Mimi ni mtu hatari. Sitamilikiwa na mtu. Nitamilikiwa na wewe Yesu. Kizazi changu chote kitamilikiwa na wewe. Sema amen. Wakati umekaa, nataka uombe kwa ajili ya anga na uombe kwa hasira, kwa sababu ndio maana nimesema ukae kwa hasira. Sema nataka anga langu lifunguke, nataka kizazi changu chote kifunguke. Tena nataka mambo yangu yote yafunguke katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ifunguke yote kwa jina la Yesu. Kile kilichokataa leo kifunguke. Anza kuomba kwa hasira. Nimekuruhusu hata uangalie, lakini unaomba.
Nyosha mikono yako juu, Yesu yuko mahali hapa. Nyosha mikono yako juu, mwambie uwepo wako. Mwambie uwepo wako. Uwepo wako tawale maisha yetu. Uwepo wako tawale maisha yetu. Uwepo wako Yesu. Uwepo wako. Uwepo wako Yesu.
Endelea, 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 endelea. Usinyamaze, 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 usinyamaze. Endelea kumsi, endelea kumsi, endelea kumsi, endelea kumsi. Karararabaush. Libababababaush. Rabaush. Endelea kumsi, endelea kumsi. Usinyamaze. Fungua Bwana, fungua vifundo, fungua Jehova, fungua Yesu, fungua Baba. Korobo shalalaba yasokaraba shekeleba rakashakarabababo. Endelea kwa nguvu, ongeza nguvu.
Usinyamaze, ongeza nguvu. Kora baba. Leo ni Jumapili yako. Leo ni Jumapili yako ya moto. Ni siku yako ya moto. Ni siku ya majibu. Ni siku ya majibu.
Nishike mkono. Nishike mkono Bwana.
Usichelewe Bwana. Usichelewe Bwana. Usichelewe Bwana. Usichelewe Jehova. Usichelewe Bwana. Raba baba shakala baba. Rika baba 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 baba. Familia, familia. Kizazi, kizazi, kizazi. Waraba shalaba baba baba. Rakasandara bokorobo. Sakaraba shakalaba. Sante Jehova. Sarararararara. Sarararararara. Ri baba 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 baba. Shakara baba baba baba. Lakasokorabayo. Yondororororobosha. Rika baba baba baba. Yasukaraba baba baba. La sokaraba majibu. Majibu yako Bwana. Sante Jehova. Rika baba baba baba. Endelea, endelea. Endelea. Ongeza nguvu. Ikaparaba baba. Shata papa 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 papa. Lika papa papa papa. Yes. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. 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 Endelea kuabudu wale wanaotoka nje. Endelea kuinua mikono yako juu. Wanaotoka kule wanakotoka. Endelea kuinua mikono yako juu. Toa mikono yako mfukoni. Endelea kuinua mikono yako juu. Rapa pa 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 pa. Yes, baby. Lika ba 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 ba. Inua mikono juu tafadhali. Unaingia. Ingia kwenye uwepo. Ingia kwenye uwepo. Inua mikono juu nisikilize unayoingia. Inua mikono juu. Inua mikono yako juu unayekaa. Acha kuweka mikono hovyo. Surrender, surrender, surrender. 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 Wewe mwenye kubeba mtoto na mfuko, inua mikono juu. Inua mikono yako juu. Wewe inua mikono yako juu unayeingia. Inua mikono yako juu nisikilize. Rika pas. Wewe kijana inua mikono yako juu. Unaingia kwenye mkutano huu, kwenye kongamano hili. Ingia, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu mama wewe. Inua mikono yako juu. Toa mikono haitaungua. Ikaraba shete kerebo. Hiekasu sakalaba. Mama unayeingia inua mikono juu. Inua mikono juu, surrender. Yes. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. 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 Parababababababosh. Korobababababosh. Ndani ya wingu kumewaka moto. Ndani ya wingu kumewaka moto. Ndani ya anga lako limewaka moto. Ndani ya anga limewaka moto. Hey, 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 hey. Yes, Lord. Yes, Jesus. Jesus. Ndani ya anga kuna majibu yako. Nasema kuna majibu yako. Nasema tena kuna majibu yako. Kuna majibu yako yameteremka. Inua mikono juu. Majibu yako yanateremka. Majibu yako yanateremka. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Woo, woo, woo. Inua mikono yako juu kwenye anga. Majibu yako yanateremka. Majibu yako yanateremka. Uwezo wa Mungu unashuka. Uwezo wa Mungu unashuka. Uwezo wa ajabu. Uwezo wa ajabu. Uwezo wa ajabu. Ratokolobobobo. Shipapapapapa. Shabababababa. Yes. Jiachilie. Jiachilie. Mungu amekaa kwenye sifa. Mungu amekaa kwenye sifa. Mungu amekaa kwenye sifa. Inua mikono juu, usimwangalie mwenzako. Acha kumwangalia mwenzako. Inua mikono yako ikae juu. Karabashalalabo. Soko rababababa. Mungu amekaa kwenye anga. Mungu amekaa kwenye sifa. Mungu amekaa kwenye sifa. Na uwezo wa Mungu unaonekana. Uwezo wa ajabu unaonekana. Uwezo wa ajabu unaonekana. Angalia majibu yako yanateremka.
Achilia vidole vyako vifunguke. Usifunge mikono. Surrender. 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 Rosh. Rosh. Baba, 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 Baba. Endelea kumwambia Baba, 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 Baba. Endelea kumwambia Baba, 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 Baba. Endelea kumwambia Baba, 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 Baba. Endelea kumwambia Baba, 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 Baba. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Endelea kumwambia wewe ni Mungu. Wewe ni Yesu. Heish. Heish. Changamka, mwambie wewe ni Mungu. Wewe ni Yesu. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Gusa mbingu, gusa mbingu na mikono yako. Fungua vidole vyako. Fungua vidole vyako, usikunje ngumi. Moyo wako utakunjika kama ngumi. Fungua mikono yako. Fungua mikono yako. Ho! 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 Angalia, Mungu anagusa. Anagusa jambo ambalo ni gumu kabisa. Mungu anagusa moyo wako. Lainisha moyo wako na mikono yako. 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 Lainisha mikono yako. Lainisha akili yako. Yes. Yes, Lord. Lainisha neema ishuke. Lainisha moyo wako. Usiangalie watu wanafanya nini. Shughulika na Mungu, mwambie Mungu wewe ni Mungu. Mwambie wewe ni Yesu. Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine kama wewe. Usitegemee kuombewa. Inua mikono yako, usitegemee kuombewa. Tegemea mikono yako na sauti yako. Tegemea imani yako. Yes. Inua mikono yako. Liko jambo linatengenezwa kwenye anga lako, kwenye kizazi chako. Liko jambo linatengenezwa. Yes, Lord. Baba. Yes, Lord. Fungua sauti. Unaingia, inua mikono juu. Unaingia, inua mikono. Liko jambo linafanyika kwenye kusanyiko hili. Wanaoteremka, inua mikono juu. Wanaoteremka kwenye basi, inua mikono juu. Wanaoteremka kwenye basi, inua mikono juu. Surrender. Mwambie wewe ni Yesu. Inua mikono yako juu. Mwambie wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Wewe ni Yesu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Alfa na Omega. Wanaoenda kujisaidia tafadhali. Wanaoenda kujisaidia tafadhali. Yes, si wakati wa mchezo. Baraka, inua mikono. Yes, Lord. Wanaoingia, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu tafadhali. Koro baba baba baba. Waimbaji, inua mikono juu. Kuraba shakala baba. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hey, hey, ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka. Falme zimeanguka. Yes. Kuna mahali unafika. Fungua mikono yako ndugu. Fungua mikono yako. Fungua mikono yako. Wachawi wanaanguka. Nasema wachawi wanaanguka. Wakati unaingia, inua mikono juu. Inua mikono yako juu. Wow. Wow. Bara ba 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 ba. Si wakati wa mchezo. Si wakati wa mchezo. Si wakati wa mchezo. Laiti ungemwambia mwenzako si wakati wa mchezo. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Kila mtu inua mikono yako juu. Nasema tena, kila mtu inua mikono yako juu. Upinzani ulioko ndani yako unaleta shida sana. Si wakati wa mchezo. Hai. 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 Kuna watu wako mbinguni saa hii. Kuna watu wako mbinguni hivi sasa. Kuna watu wako mbinguni hivi sasa. Kuna watu wako juu mbinguni.
Kuna watu wako mbinguni. Kuna watu wako mbinguni. Laka shaka labalaba. Oh, shaba. Wanaopigana na wewe kiroho. Wanaopigana na wewe kiroho. Tayari wanaanguka. Tayari wanaanguka. Wanaopambana juu ya maisha yako, wanaopambana juu ya familia yako, tayari wanaanguka. Tayari wanaanguka. Tayari ongezeko la maisha yako.
Rafiki mwema, hujawahi kuniacha
Ho! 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 Yes! Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Kuna watu wamepaa. Kuna watu hawapo ibadani kabisa, wako mbinguni. Inua mikono yako juu tafadhali, pambana. Pambana na hiyo hali inayokushinda. Kuna kitu inapambana na wewe ili usipokee. Kuna kitu kinapambana na wewe. Ninachokuambia usifanye. Kuna kitu kinaendelea ndani yako. Inua mikono mama. Inua mikono juu. Tafadhali. Inua mikono juu. Hiyo roho ambayo imekuingia ni roho mbaya sana. Ni roho ya upinzani. Ni roho ya kutoelewa unaenda wapi. Angalia, nguvu za giza zinaanguka. Nguvu za giza zinaanguka. Wanaoingia, inua mikono juu. Wanaoingia, inua mikono juu. Watoto, inua mikono juu. Inua mikono juu. Wacha kutembea kama hujui unakoenda. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu tafadhali. Mama mwenye sweta nyeusi, inua mikono juu. Mama unayetembea una sweta nyeusi, inua mikono yako juu. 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 Mama, usiangalie watu, jiangalie wewe. Acha kuwahesabu watu kanisani. Acha kuwahesabu wanaoingia. Inua mikono yako juu. Mama unayeingia, inua mikono juu. Naomba wahudumu waelekezeni watu. Inua mikono juu. Liko jambo linatendeka. Acha kuwa na moyo mgumu. Acha kuwa na akili isiyosikia. Inua mikono yako juu kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya ukuu wa Mungu, kwa ajili ya neema ya Mungu ambayo imetanda, imetanda kwenye kusanyiko hili, kwa ajili ya kusanyiko hili. Yes. Watoto, watoto, watoto. Watoto, watoto. Oh. Kuna watu wamezama. Mama unayeingia, inua mikono juu. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Iko nguvu ya Mungu. Nasema iko nguvu ya Mungu ndani ya kinywa chako. Iko nguvu ya Mungu ndani ya mikono yako. Liko neno la ajabu linatokea ndani yako hivi sasa. Yako majibu ambayo hujawahi kuyaona. Thank you Lord. Kazana kushinda upinzani. Fungua mikono yako. Kazana kushindana nayo. Kazana kushindana nayo. Kazana kushindana. Yes. Kazana kumshinda mtoto anayekuhangaisha. Kazana kushinda mtoto anayekuhangaisha. Kazana kushindana na watoto wanaosumbua. Liko jambo, liko jambo, liko jambo, liko jambo. Liko jambo linaendelea. Liko jambo linaendelea katika nyumba ya Mungu hii. Liko jambo linaendelea. Liko jambo linaendelea. Liko jambo linaendelea. Angalia kwenye familia yako, usikunje mikono. Usijaribu kukunja ngumi. Nyosha, sarenda. Usijaribu kuruhusu. Ruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi na wewe. Ruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi na wewe.
Inua mikono yako juu, sarenda kabisa. Hata kama utafungua macho, hakikisha unamwelekea Bwana. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Roho ya upinzani ndani yako, fungua mikono. Fungua mikono tafadhali. Baraka, baraka, baraka. Shatatata. Fungua mikono na uongee. Anayeingia inua mikono juu. Wote wanaoingia live, kutana na wachawi. Inua mikono juu. Kutana na wachawi kwenye anga. Kutana na wachawi waliofunga anga lako. Kutana na wachawi na waganga. Kutana na familia. Kutana na kizazi chako kwenye anga. Mahali wamekwama, uwasaidie. Kutana nao kwenye maombi haya. Mahali wamekwama leo watoe. Kutana na uchawi na madawa. Kutana na nguvu inayozuia ndoa yako isiwe salama. Kutana nayo. Inua mikono juu. Kwa imani unakutana nayo. Inua mikono yako juu. Uharibifu ambao unaendelea, uharibifu unaoendelea kwenye kizazi chako, Mungu anakukutanisha nayo. Magonjwa yanayoendelea, shetani kazi anazozifanya safari hii zinateketea. Usichoke kuinua mikono.
Na mimi leo mimi ni mtoto wako tu Bwana. Unikumbuke na mimi leo, kumbuka na familia yangu Bwana.
Kutana na wachawi waliokutesa. Kutana na wanaozuia amani yako. Inua mikono juu. Kutana na waganga wote waliojipanga kuangusha gari lako, kuangusha familia yako. Kutana na madawa yote yaliyotundikwa. Kutana na maneno, inua mikono. Kutana na maneno magumu. Karaba shakalaba. Kutana na mikutano ulioandaliwa. Kutana na mikutano mibaya. Kutana na maneno mabaya walionuia juu yako. Kuna maneno wamenuia. Kuna maneno wamenuia. Inua mikono. Kuna maneno wamenuia ambayo yamefunga kila mahali. Yamekuwa ni dawa ya kukuumiza. Na wanatumia kukuumiza kila siku. Inua mikono juu. Kutana na hayo maneno. Angalia yanavyoteketea. Utakapopata utasikia kelele kila mahali. Hayo maneno utakavyoyapata. Tulikuwa tunahangaika kutafuta network, tumepata. Tulikuwa tunahangaika kumtafuta shetani, amepatikana. Sijui kama wewe umempata. Maana mimi namuona kila mahali amepatikana. Hata wanaoingia kanisani shetani ameshapatikana. Roho Mtakatifu, ninamkutanisha mtu na adui yake sasa. Ninakukutanisha na mtu anayepambana na maisha yako ambaye haujawahi kumjua. Ninakukutanisha na watu kwenye kizazi chenu waliosimama mbele yako, wanaopinga familia yako, wanaopinga elimu yako, wanaopinga watoto, wanaopinga maendeleo ya familia. Inua mikono. Wote wanaohangaika na maisha yako, wote wanaohangaika na maisha yako, wote wanaohangaika na uchawi, wote wanaohangaika na kiti unachokalia, sijui kama unanielewa, wote wanaohangaika na ofisi unayofanya, wote wanaohangaika na biashara yako, wote wanaokesha kwa waganga, wote wanaokesha kwa waganga, wote wanaokesha kwa waganga, wote wanaokesha, wote wanaokesha kuloga ndoa yako, inua mikono juu. Wote wanaokesha kupoteza amani, waliochinja kafara, waliochinja na kuozesha kizazi chako, out! Out! Out!
Nagusa kizazi, nagusa kizazi, nagusa kizazi. Wanaokaa juu ya nyumba yako unayojenga, wanaokaa juu ya nyumba yako unayojenga, wanaozuia moram na kokoto isije na simenti. Out! Popote mnakologa. Kila nguvu inayozuia usimalize nyumba, usinunue gari lako, kila nguvu inayokamata funguo za gari za watoto wako, out! Out! Niletee hapa. Yeyote mwenye funguo ya gari mmoja aniletee hapa. Yeyote mwenye funguo ya gari anikimbizie hapa. Yeyote mwenye funguo ya gari anikimbizie hapa. Yeyote mwenye ufunguo wa gari lake, yeyote mwenye ufunguo wa gari lake, nitatumia kufungua magari ya watu. Yeyote mwenye ufunguo wa gari, naongea hakuna anayenisikiliza. Yeyote mwenye gari, touch in Jesus name. Touch in Jesus name. Sikiliza, huu upako ukikuacha imetosha moja, lakini lete tu hizi mbili. Imetosha moja. Sawa, weka tu hapa. Weka tu hapa. Yeyote mwenye ufunguo wa gari alete madhabahuni, aiweke hapa. Weka hapa madhabahuni. Weka hapa madhabahuni. Na kama una nyumba yako, lete hapa, nitatumia kukufungulia nyumba nyingine. Itabidi niende kwa vitendo sasa. Kama una ufunguo wa nyumba, weka hapa. Weka funguo ya gari lako hapa. Hata kama ni pikipiki, ni gari. Weka hapa. Weka hapa. Nitatumia hii iliyokuja ya kwanza kufungua gari lako. Kama leo umekuja kanisani, utajua umekuja kanisani. Nitatumia funguo ya nyumba kukufungulia gari ambalo utaweka pamoja na nyumba yako. Inahitimishwa na ushindi wa ajabu. Wahubiri waliokata tamaa kwamba leo kazi unaipata. Ni wahubiri watu waliolala kwamba leo mnaamka. Inua mikono juu. Sema naamini. Leo ni ushindi wangu. Leo ni majibu yangu. Hii ni nyumba ya Bwana. Hii ni nyumba ya Bwana yenye majibu makubwa. Sema kizazi changu nimekileta hapa ndani. Tena tena, nataka kifunguliwe. Mahali kimefungwa, mahali kimeumizwa, mahali kimelogwa, mahali kimetolewa makafara, leo kifunguliwe. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nimeinua mikono juu. Funga macho, funga macho. Sasa mwenye ufahamu na mwenye kuelewa alikuwepo kanisani na mwenye kusikia hii sauti, natamka funguo zote hizi zifanye maajabu ambayo hayajawahi kufanyika. Hizi ni funguo. Hizi ni funguo ambazo ziko mbele ya boss, mbele ya Yesu. Zote naziapisha. Naziapisha. Kama una gari la kuazima na kupa la kwako. Kama una gari moja na kupa lingine. Kama una nyumba moja na kupa nyingine. Pasipo kujua. Sasa hapa katika ulimwengu wa kawaida tunakwenda mahali fulani ambako patakuwa ni patashika humu ndani, hapatashikika. Sasa sikiliza, naingiza funguo kwenye nyumba yako. Naingiza funguo kwenye nyumba yako usiyoiona katika ulimwengu wa damu na nyama, unaona katika ulimwengu wa roho. Naingiza gari lako ufunguo, naingiza duka lako ufunguo. Moja, mbili, tatu, funguka. Kila aliyezuia ufunguo wako, kila aliyezuia ufunguo wako, kila aliyezuia ufunguo wako, mahali ameweka kwenye mkia wa nyoka, mahali ameweka pesa zako, mahali ameweka watoto.
Ulilofunga mara nyingi. Nakamata mapepo kwa ufunguo, nafungua, nalazimisha kufungua, nalazimisha kufungua, nafungua boma zima, nafungua kizazi, nafungua kizazi, nafungua kizazi, nafungua mume wako ambaye amekuwa mlevi, nafungua walevi wote, nafungua wezi, nafungua watoto. Wameweka akili yako kwenye chupa, wameweka akili yako kwenye chupa, wameweka akili kwenye chupa. Out! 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 Wamevuruga watoto hawaeleweki, wamevuruga watoto hawaeleweki, wamevuruga watoto hawaeleweki. Safari hii wataeleweka. Nina mwache mtoto nisikilize, mwache mtoto nisikilize. Ninafungua huyo mtoto akawe mchungaji, akawe waziri, wewe ndio utapokea. Ninafungua magonjwa yote nyumbani kwenu. Nafungua watu wasioeleweka, nafungua watu wasioeleweka. Sema imani yangu inakataa kushika, leo itashika tena. Sema naamini, naamini, lazima leo pachimbike kwa jina la Yesu. Nafungua ofisi yangu. Angalia, weka mkono wa kulia juu. Natumia huo mkono kuwasha gari, kama kweli utawaka. Nawasha gari kwenye mkono wako wa kulia, nawasha gari, nawasha gari, nafungua miujiza isiyo ya kawaida. Mapepo yote yanayokauka, mapepo yote yanayokaa kama magugu, nguvu za giza zote zilizofunga na kukimbia, nafungua maisha yako sasa, nafungua maisha yako sasa, nafungua biashara, nafungua kazi, nafungua mtoto aliyefungwa, nafungua mtoto wako, nafungua, nafungua, namfungulia njia, namfungulia njia, namfungulia njia. Out, atoke nje. Sema atoke nje leo. Sema nafungua ndoa zote tena tena zilizofungwa na kumwagiwa damu, na kumwagiwa damu, kila neno walilonuia tena. Yes, yes, huu funguo nitaumwagia mafuta, alafu utaona nini kitatokea kwako. Kama hakitatokea kitu, hujaamini. Huu funguo ni wa nani? Ngoja umsikie mwenyewe. We funguo, nenda kalete kila kitu cha huyu mtu. Yes, sikilizia. Sikilizia mwenyewe atasimama. Nenda kalete kila kitu chake. Watasimama wao wote na mama, kama ni kweli ni ya kwako. Sikilizia nini kinaendelea. Sikilizia nini kinaendelea. Ninakamata wachawi wa nyumbani kwenu. Nakamata waganga wote. Waganga wote. Wote. Sasa nimeanza. Inua mikono yako juu. Ninakwenda kwenye funguo zilizoko madhabahuni. Kila funguo iliyoko madhabahuni inaipatisha moto. Nakamata kila kitu chako. Nakamata kila kitu chako. Nakamata kama kweli nagusa funguo yako ya nyumba yako, alafu hautingishiki basi tena. Out. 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 Ewe Lucifer, out, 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 out. Lucifer aliyeweka nyumbani, out. Utaona watu wanasimama wanakimbilia madhabahuni. Utaona watu wanakimbilia madhabahuni. Kila ufunguo wa nyumba umkamate mtu. Kila ufunguo wa nyumba, kila ufunguo wa gari ukamate mapepo yote.
Cha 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 cha. Ni kwa nini huelewi kama imekamata? Sikiliza inapokamata. Kamata magari yake. Kamata, kamata hao watoto wanaokimbia kimbia, waambie wakae. Kamata kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila nyumba yenye matatizo ninaifungua kutumia ufunguo wako. Nafungua nyumba yako. Narudia tena, nafungua nyumba yako. Nafungua magari yako. Nafungua vilivyofungwa. Ninamkamata Lusifa anayevumilia. Sema hizo ni funguo zangu. Ninafungua magonjwa yote. Ninafungua magereza ya watoto. Ninafungua magereza ya ndoa. Kila gereza. Kila gereza. Yes, moto. Moto. Kuna funguo za biashara unazo. Kuna funguo za biashara hazijawahi. Kazi ya funguo ni kufungua. Sema kazi ya funguo ni kufungua kitu. Tena kazi ya funguo ni kuwasha gari. Ni kuwasha gari. Ni kuwasha gari. Kazi ya gari ni kunibeba. Ni kunibeba na kunitii. Sema kila maisha yaliyofungwa funguka. Hujasema. Hujasema. Sema kila nilicholishwa kuanzia sasa kitoke sasa. Kitoke sasa. Kitoke sasa. Kila walicholisha familia yetu kitoke sasa. Kizazi kizazi. Sema ufunguo wangu haujakufa. Mimi ndio siamini. Sema funguo zifanye kazi. Tena kwa jina la Yesu ifungue maisha. Ifungue ukurasa mpya. Inua mikono juu. Kila mchawi aliyejipanga, chukua mafuta. Kila mchawi aliyejipanga, kila mchawi aliyejipanga afunge maisha yako, afunge na kizazi chako. Ninayawaapisha wachawi kwenye bahari walioko. Funguo nimezikamata hapa mbele. Funguo nimezikamata hapa mbele. Funguo zote nawaapisha wachawi na waganga. Achia ndoa hiyo. Achia mtu huyo. Achia maisha yake. Achia. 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 Inua mikono juu. Tapika. Ninaita kichefuchefu. Ninapandisha sumu zote. Napandisha sumu zote. The name of Jesus. The name of Jesus. Kila waliofunga nyumba usijenge ya kwako na usinunue kiwanja. Kila ukitaka kununua kiwanja kunatokea maruerue. Kila ukitaka kununua gari kunatokea shida. Kila ukitaka kufungua watoto waende juu wanaanguka. Moja, mbili. Amani iliyoharibika nyumbani. Amani iliyoharibika nyumbani. Kuna watu wanapambana, hawajawahi kupiga hatua. Kila wakitaka kwenda, amani inaharibika. Kila wakitaka kwenda, madeni yanatokea. Simama. Kila wakitaka kwenda mbele, ajali inatokea, magonjwa yanatokea. Simama. Umeleta funguo yako hapa mbele, simama. Kila ukitaka kupiga hatua, kunatokea kitu kisichojulikana. Sasa natumia ufunguo wako. Natumia funguo zako. Mtu yeyote mwenye imani ni dakika tu. Tatizo unaniangalia mimi, haujui kama Mungu anafanya. Mtu yeyote mwenye imani, shuhudia hiyo nguvu. Mtu yeyote mwenye imani, dakika moja wala dakika mbili ni nyingi. Nakamata funguo zako. Nakamata funguo zako. Mtu yeyote mwenye imani, nakamata funguo zako. Unajua gari yako ni roho. Unajua nyumba yako iko roho yako huko ndani.
Ni wewe haujui. Ninakufungua. Ninakamata wachawi wote. Ninakamata waliofunga usionekane, waliobeba nyota yako. Ninatumia funguo zako leo. Leo. Leo zitapiga kelele. Labda kama huamini. Aliyekaa juu ya nyumba yako, aliyekaa juu ya biashara yako anapambana nayo, atapiga yowe mwenyewe. Sikiliza anapopiga yowe. Kuna mtu amekalia kiti chako na hujawahi kumtoa. Sikiliza, huu ufunguo unamtoa. Kuna mtu amekaa kwenye nafasi ya mtoto wako, amemiliki, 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 amemiliki mpaka utajiri. Ouch! Angalia, angalia, angalia nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ni ajabu sana. Kuna mtu amemiliki mume wako, yuko amelala ndani, hafunguki. Yuko amelala anaumwa, yuko amelala analewa. Ninakamata roho yake, ninamfungua leo. Kuna mtu amemiliki ndoa yako, wewe unaniangalia tu. Sema kuna mtu amemiliki hela yangu, kuna mtu amemiliki watoto wangu. Leo nafungua. Nyosha mikono madhabahuni, nyosha kwa kuelekea kwenye funguo zako. Kuna mtu amemiliki amani yako. Kuna mtu amemiliki amani yako. Kuna mtu amemiliki watoto wako. Angalia nguvu ya Mungu. Angalia nguvu ya Mungu inavyofanya kazi. Kuna mtu amemiliki mke wako, hataki hata kanisa. Kuna mtu anamchawia, anampelekea maneno. Sema mimi na nyumba yangu leo tunafunguliwa, tumtumikie Bwana. Mimi na nyumba yangu, hata aliyeko nje ya nchi leo anafunguliwa, leo anafunguliwa. Hata kama amelishwa nyama za watu, sema nazitapika, na atapike kule aliko. Sema luza. Na nyosha mkono kwenye funguo zangu, nyosha mikono kwenye funguo zako. Kama ni ya kwako kweli, zitakuvuta juu, zitakunyanyua. Hata kama ni gari ya mtu unaendesha, nakwambia utakuja kuwa tajiri wa kutupa. Out! Out! Kila deni, kila deni lililosimama, watoto wanahangaika nje, sijajua ni nini. Kama deni ya watoto, kila mtoto mwenye roho za babu na bibi, kila mtoto aliyezaliwa kwenye kizazi chako, nyosha funguo, nyosha mikono kwenye funguo. Kila deni lililokataa kufunguka linafunguka sasa. Kila mtoto ambaye ameshindwa kufunguka leo anafunguka. Kila ndoa iliyofungwa naingiza ufunguo, naiwasha, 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 nawasha, nawasha. Kila biashara iliyokufa naifufua. Nasema naifufua, narejesha pesa. Angalia anayerejeshewa anatoa macho tu. Narejesha, narejesha hizo pesa, narejesha mlango na biashara, narejesha ofisi yako, narejesha ofisi yako, narejesha wateja. Angalia, unapokea wateja haujui, acha kuangalia angalia nyuma. Narejesha wateja, namrejeshea mume wako wateja, namrejeshea kijana wako wateja, narejesha anga lako. Nyosha kwenye funguo zako, nyosha kwenye funguo zako. Unajua tatizo, mnachelewa kuamini. Nyosha mikono kwenye funguo zako, sema mkono wangu unafika kwenye funguo zangu. Tena tena, na kuunganisha nao, na kuunganisha, na kuunganisha na watu hata Ulaya, na kuunganisha na biashara kubwa. Oda, na kupa oda za watu, na wapa watoto wako neema, neema ya ufunguo wako, neema ya ufunguo wako.
Ninamwita aliyemzalisha mtoto wako. Ninamwita aliyemzalisha mtoto wako. Ninamwita mtoto asiye na kibali kuwa na kibali ndani ya familia. Ninaita kibali. Ninaita kibali. Ninaita kibali. Ninaita kibali. Naita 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 kibali. Acha kugeuka geuka. Naita kibali. Naita kibali. Acha kugeuka niangalie. Naita kibali. Naita kibali. Acha kuangalia watu wanaoanguka. Naita kibali. Naita kibali. Kuna mtoto wako amekataa kurudi nyumbani. Kuna mtoto ni mafarakano. Yesu na anamfungulia kibali. Ninabomoa gereza aliyowekwa. Kuna watu wamepotea. Kuna watu wamepotea kwenye familia. Kuna watu wamepotea kuzimu. Sema kuzimu. Tena. Tena. Achia. Achia kilicho chako. Haujasema? Sema malango ya kuzimu yako hapa hapa. Achia kilicho chako. Tena achia nafasi yangu. Achia nafasi ya mtoto wangu. Achia nafasi ya mume wangu. Achia biashara. Achia biashara. Achia kibali. Sema mara saba, achia kibali. Sema kila kilichofungwa. Sema kila kilichofungwa. Kila kilichonenewa maneno na kikafungwa, nisiwahi kuona, leo nitakiona. Leo nitakiona kwa jina la Yesu. Sema nafungua. Sema nafungua wazungu. Nafungua Waafrika. Nafungua Wahindi. Nafungua kila tajiri. Kila hazina. Kila hazina. Kuanzia leo ifunguke. Ifunguke. Sema amen. Wakati huu sasa ninakupa nafasi. Kama unajua umefunguliwa, rudi njoo na sadaka yako. Rudi njoo na sadaka yako, njoo beba funguo zako. Njoo na nafasi ya mtoto wako itakwenda kuwa ya thamani kuliko kawaida. Wote ambao wamefeli mtihani, kufeli mtihani sio mwisho wa maisha. Mungu anakupa neema nyingine leo. Mwambie mwenzako, changamka, piga makofi. Hebu muulize, nini kinaendelea ndani yako? Nini kinaendelea? Mwambie kinachoendelea, hakikisha kuamini kwamba umefunguliwa. Mwambie una funguo. Hebu kila mtu aliyebeba ufunguo anionyeshe. Kila mtu anionyeshe. Nionyeshe. Wangapi wamefika mbele hapa? Umefunguliwa. Umefunguliwa. Acha kuzubaa, sema amen. Piga Yesu makofi. Usiruhusu mkutano wa hovyo ukaendelea ndani ya moyo wako. Ruhusu hii neema iende kukusaidia. Usiruhusu vita ulionayo ikaanza kuendeleza mkutano. Mwambie siutaki huo mkutano. Nimefunguliwa na nampigia Yesu makofi. Piga Yesu vigelegele. Mwambie shetani, naruhusu furaha yangu ianze kuchangamka. Sema amen. Unajua, ngoja nikwambie, ruhusu kujiamini uaminike. Oh. Ruhusu ndani yako kujiamini uaminike. Ruhusu utajiri ndani ya moyo wako utajirike.
Amini. Pigie Yesu makofi ya nguvu. Ruhusu maneno mazuri ili watu wakuite mzuri. Yesu awaambie semeni mzuri. Kuna watu wameambiwa wabaya, wabaya, wabaya. Sikiliza, kama wewe mwenyewe haujikubali, hakuna atakayekukubali. Nakuambia wewe hapa, angalia nguo uliovaa, jikubali, uko smart. Angalia mikono Mungu amekupa, jikubali, uko smart. Sikiliza, shetani anaendelea kunyanyasa kizazi kwa sababu hawajui haki, hawajui neema ambayo Mungu ametupa. Tumepewa Yesu lakini bado tunazubaa. Tumepewa Mwokozi lakini hatuokoki. Tumepewa pesa lakini ukiona unaona watu wanashangaa. Kamata kazi. Uwezo wako wa kuamini ndio uwezo wako wa mafanikio yako. Hebu mwambie mwenzako, amini kabla hujafanikiwa. Shangilia kabla hujashinda. Mwambie mwenzako usisubiri kuona. Huyo anayekuambia subiri uone, sio yeye anagawa. Huyu ambaye anakuambia shangilia kabla, huyo ndio Mungu. Shangilia mtoto kabla hujapata. Shangilia ushindi kabla hujapata. Tengeneza uaminifu na Mungu kabla Mungu hajakuamini. Mwambie mwenzako tengeneza uaminifu na Mungu kabla Mungu hajakuamini. Kabla hajaamini kukupa upako, tengeneza kabla. Kabla hajaamini kukupa gari, tengeneza uaminifu ndani kwa ndani. Shangilia. Kabla hujapata mume, shangilia. Sikiliza, huyu unayemshangilia ndio watu hawamuelewi. Hawamuelewi. Aliwainua wengi, aliwapa heshima wengi, wengine wamekuja kushtuka, wameolewa. Ndio huyo ambaye ukimwamini mambo yako yote yananyoka. Anasema mtu mmoja anafukuza watu 1000. Ndio huyo hutaki kumpigia makofi. Ndio huyo ambaye anakuambia mpigie makofi, ana watoto wengi kuliko unavyofikiri. Ana majibu. Sisi hapa kama sio tumemwamini tusingefika hapa tulipofika. Na tusidanganyane, umekuja tu kufia hapa kwa sababu kuna vitu ulikuja Mungu akakupa haraka haraka. Mungu alitaka nini? Hakutaka utulie, alitaka uendelee kuamini. Na vita unayoipitia hata hapa isikufanye wewe uvunjike moyo. Simu za ajabu unazozipata za kukukatisha tamaa, sio yeye amekuleta hapa. Toa kwanza boriti, toa kwanza boriti, ndipo sasa. Sio pesa, sio nini, toa boriti ya kuamini. Wewe amini kwanza. Yesu anakuta Lazaro amekufa, anakuta Lazaro amekufa, anakuta kizazi kinalia, kinalia, akawaambia msilie. Na wewe nakwambia usinune.
Nini usifufuke unaangalia juu? Kwa nini usifufuke imani? Fufuka imani, kizazi kiponywe. Kongamano, kongamano. Kongamano, kongamano la kizazi chako. Unajua, ngoja nikwambie, tunaweza tukakaa kwenye kongamano wakashinda watu wachache, wakashinda watu 10, wakati watu wote mnatakiwa kwenda na tuzo. Mtu anakuja hapa anaweka funguo, hakuna kitu anachosikia. Funguo yako kabisa, hakuna kitu unachosikia. Hewi, sikiliza, nitalazimisha kuvunja hata ukuta leo. Hii hali unayoipitia ni sababu ya kutokuamini kwako, ni sababu unarizika. Lazaro alifufuka, Lazaro alifufuka. Wale waliokuwa wanasema amekufa walishangaa. Sikiliza, na mimi nilikufa, na humu ndani mlikuwa mnasikia amekufa, amekufa. Ni kweli sio kweli? Niko hapa. Wasiompenda Lazaro, wasiomtaka, sikiliza, wasiotaka watoto wako, mtoto wako namuona amekuja. Wasiotaka maendeleo yako, naona magari yako yamekuja. Hora bashakalaba. Unajua tatizo hujui, tatizo ni kizazi. Narudia tena kukuambia, sasa hivi haogopeki nyoka ndani ya nyumba kuliko mtu. Ni kweli? Ni kweli? Ukiona mtu anaangalia nyoka na imani tena yuko hivi, ni ndugu yako. Tena watu Mungu. Ukiona mtu amepelekwa jela ni ndugu yake. Ukiona mtu duka limevunjwa likaibiwa kila kitu ni ndugu yake, sio nyoka. Ukiona mtoto anapewa maneno mabaya mtoto wako, usitafute watu wa Mwanza, ni wale wale ndugu zako wale. Leo nataka nikwambie, changamka, Yesu ameingia kutengeneza. Yesu hajaja kuwaua, amekuja kuwaonyesha sebene, sebene, sebene. Hey, amekuja kuwaonyesha sherehe. Watu wangapi wako huko? Sasa kupitia wewe sebene itachezwa kweli. Kuna watu hawajanielewa bado. Ndoa iliyoachana miaka 40 leo inarudiana. Watoto walioacha wazazi, Yesu amekuja kurudisha kilichopotea. Yesu amekuja kurudisha yaliyopotea. Yesu amekuja kurudisha yaliyopotea. Wangapi wenye taa zenye mafuta? Wangapi wana taa zenye mafuta? Punga mkono wako kama unataka, kama una imani, kama unaamini. Taa yenye mafuta ndio uamini, ndio imani. Wacha niseme kitu kimoja. Kinachozuia miujiza, kuna vitu tumeviweka ndani. Kuna vitu tumevibeba. Sema Ibrahim. Sema Ibrahim. Sauti ya muda. Ibrahim alipita alipopita, akazeeka bila mtoto. Maana Mungu alipata mtoto akamwambia, sio umepata mtoto lakini sio huyo unamtaka. Unajua hata wewe kuna vitu umezeekea hapo, sio hapo Mungu anataka ufike, anataka ufike wapi? Aliyenielewa apige makofi ya juu. Sikiliza, unajua unaweza ukaniangalia mwili wako usielewe nini nazungumza, mwili unanyamaza tu hivi. Kwa nini? Shetani amekupiga sadaka, shetani amekupiga ganzi, alafu changanya na baridi, unakuwa kifo na mauti. Unafunika mikono, mikono hiyo imeletwa nyumba hii ije.
Imani ikapungua baada ya kufanikiwa. Unajua watu baada ya kufanikiwa, baada ya kupata kile wanachokitaka, miguu yao inapungua hata kanisani, hata kuamka inapungua, hata kusali inapungua. Badala ya kumpenda Mungu, unamwona tu amekaa, Bwana asifiwe, basi sana. Kama yule kavi na wewe. Tena nasikia wenzake wanapiga makofi hata mpaka nimwambie. Hawanishangilii mimi, wanamshangilia Yesu Kristo, Simba wa Yuda. Kwa nini? Mpaka sauti ya makofi haikutoi. Mpaka niseme wewe, wewe. Ibrahim anampata Isaka kwa shida. Anampata Isaka, sauti hamna. Kwa shida. Kwani kuna kitu umepata kwa raha? Hata nyumba hujapata kwa raha? Hata watoto hujapata kwa raha? Nakumbuka mama, maana ndio namjua, wakati anaenda kujifungua mambo ilikuwa ngumu sana. Anasema hey, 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 rabo shakaraba rabo, hey, hey, nena kwa lugha lakini haina upako. Wamama wengi hapa mnanena kwa lugha lakini mnataka tu kitu itoke. Ikishatoka basi mnarudi pale pale. Ulishawahi kuona pale maternity, pale mahali watu wanajifungua pale, panaitwaje pale? Ulishawahi kuona? Ulishawahi kuona? Ulishawahi kuona wana nini? Wana ugonjwa? Ulishawahi kuona umechukua kikombe ya mwenzako? Ngoja ajifungue atajua kikombe. Kwa nini? Alichokipata ndicho kinamletea shida sasa. Ni bora asingepata. Akishapata mtoto anasema leta kikombe changu, leta sehemu, leta sijui kanga yangu ilikuwepo hapo. Na alikuwa amempa mwenzake ajifunike. Wamama wanacheka maana wanajua kule. Hujawahi nyang'anywa kanga huko ndani? Hujawahi nyang'anywa? Lakini wakati wako wote hivi mambo safi. Lakini akishapata shida, Ibrahim anapata mtoto. Baada ya kupata mtoto, anampenda mtoto zaidi, anamwacha Mungu. Wanapokwenda na Mungu, Mungu haoni kiti. Sikiliza nikwambie, Mungu asipoona mahali pa kukaa kwako atakutingisha. Mungu asipoona kiti chake ndani yako, usipomuinua lazima akutingishe. Lazima atingishe kila mahali. Atatingisha uchumi wako, atatingisha magari yako, atatingisha kizazi, atatingisha benki. Mungu akiangalia Tanzania kama haoni kiti, ataitingisha uchumi wa Tanzania, atatingisha viongozi. Wangapi wananielewa? Mungu akikupa hela, jitahidi kumwachia Mungu kiti chake. Yaani maana yake, wakati ulikuwa unawahi kanisani, wahi. Ulipokuwa unakuja kufuta viti, wahi. Ulipokuwa unakuja kuimba, wahi. Usisikilize mtu, kwa sababu mtu ni mtu, anabadilika saa yoyote. Asiyebadilika ni Yesu. Sema kizazi, kizazi, kizazi. Na hiki kizazi kimeoza. Mungu mwenyewe anasema kizazi kilichopotoka, kizazi chenye ukaidi, kizazi kisichosikia, kisichoonyeka. Mungu ameniita niwarejeshe watoto wake. Ibrahim anaambiwa nenda kamtoe mtoto. Nenda kamtoe nani? Nenda kamtoe nani? Kamtoe sadaka. Mungu hataki kula sadaka. Mungu hataki sadaka. Alitaka Ibrahim aliyoko moyoni atoke. Na ni Isaka aliyoko moyoni atoke. Abaki Isaka ambaye anamjua na abaki Ibrahim anayemjua. Alipokuwa anaenda kutoa sadaka, Mungu akamwangalia. Alipofika, alipochomoa kisu, Mungu akajua sasa Ibrahim kile kitu alichokuwa anakitegemea kimetoka. Amebaki mtoto wa maana. Ibrahim, nimeona kiti changu.
Usimuue mwanao, usimzuru mwanao. Kwa hiyo wakati mwingine watu mnapokwenda kuwa na imani ya kutoa, mnapokwenda kuwa na imani ya ajabu, Mungu anakujaribu kwa sababu anataka kuona kiti chake, kwa sababu anataka kuona kiti chake, kwa sababu anataka kuona nafasi yake. Mungu anataka kuona nafasi. Mwambie mwenzako, Mungu anataka kuona nafasi kwenye moyo wako. Mwingine amekaa kabisa amejifunika. Mungu anataka kuona nafasi ya changamko ndani ya moyo wako. Mungu anataka kuona nafasi katika shida ulionayo. Mungu anataka nafasi katika raha ulionayo. Mungu anataka nafasi. Mungu anataka nafasi. Nasema tena, Mungu anataka nafasi katika utajiri ambao Mungu amekupa. Mungu anataka nafasi katika ndoa ambayo Mungu amekupa. Mungu anataka nafasi katika pesa Mungu amekupa. Mungu anataka nafasi. Oh, raba shakara. Katika cheo ambacho Mungu amekupa cha kuongoza nchi, cha kuongoza kijiji, Mungu anataka nafasi. Oh, raba shakara. Katika umaskini wako, katika shida, katika matusi, katika kudhalilishwa, Mungu anataka kuona nafasi yake. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Haleluya! Ngoja nikwambie, wakati anawavusha wana wa Israeli walikuwepo maskini, walikuwepo wasio na hela, walikuwepo vilema, walikuwepo wenye ukimwi, walikuwepo wasio na imani. Nataka nikwambie, Mungu anaangalia nafasi yake ndani yako ili avushe familia yako, ili avushe kila mtu. Rabo shakaraba. Wakati alitingisha meli, alitingisha mashua ya kina Petro, Mungu alikuwa anatafuta nini? Ha? Jamani, tuko wangapi humu ndani? Aliyopo hebu sema moja, hebu sema 30, sema 200. Tuko wangapi humu ndani? 400. Sema 400. Sikiliza, Mungu alikuwa anauliza kwenye mashua, nipo kweli au sipo? Hawa watu mbona kama wameniacha? Nasukuma upepo. Hawa wanafunzi wangu, nasukuma upepo. Si kwamba upepo umekuja eti Yesu hajui. Yupo, anajua. Anajua. Na wakaanza kina Petro anauliza nafasi yangu iko wapi? Walikuwa wanapiga stori za ovyo tu. Walikuwa wanapiga stori za ovyo na matusi na nini. Walikuwa hawajui. Wakaanza kuona upepo unafanya nini? Fanya hivi. Upepo unafanya hivi. Kama wewe ilivyo sasa, na ninakufundisha mengi kwa sababu maisha yako yameyumba. Sema kongamano, kongamano. Mungu akiuliza imani, sema Mungu akiuliza imani, anauliza kiti chake. Tena tena, Mungu akileta ulizo la magonjwa anauliza yeye yuko wapi? Umemweka wapi? Sikiliza, mwingine amekaa tu, wengine wanapiga makofi, amekaa tu. Mungu, kuna jambo Mungu anauliza kwenye hiyo mikono yako. Kuna siku hiyo mikono haitakuwa na nguvu. Kuna siku utainua hainuki. Yamenikuta mimi. Ho, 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 ho. Kuna siku ukitaka hata kuomba mikono hainuki. Nitaka kuomba kitandani na Nasema raba shanda na nainua mikono haiendi. Imetongwa sindano kila mahali. Nainua mikono haiendi. Nasema ni mimi huyu nilikuwa naruka hata madhabahuni. Kweli. Kijana wangu amenishikilia. Mimi ni wa kushikiliwa. Namuuliza Mungu, Mungu, nakusihi kama ni kweli mimi ni mtoto wako, nirudishe naenda kupiga kazi. Nataka nikwambie kuna siku ambayo haina jina. Hiyo mikono ukiinua haiendi. Kuna siku utapiga makofi kwa mkono hapa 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 hapa. Mikono hamna. Kuna siku unataka kusimama, unafanya hivi. Nilifanya hivi, nilipewa fimbo. Nilisaidiwa pale KCMC. Askofu alisaidiwa fimbo. Ngoja kuna siku nitaamua tarika. Naenda hivi. Mama anasema twende, twende. Mimi huyo Mungu alikuwa anauliza nini? Alikuwa anauliza kiti. Nataka kuona mimi peke yangu ndio natawala, sitaki kuona mtu mwingine. Sikiliza. Unaposhindwa kuomba na ulazimishi, ujue Mungu anaondoka. Mungu hapatikani kwa njia ya kuchanjwa. Mungu hapatikani kwa njia ya kumwagiwa mafuta. Anajibu. Sikia, umekata tamaa huwezi kuomba. Sasa hivi fanya tu hivi. Sikia. Lazimisha kichwa chako, akili yako, moyo wako kusimama mbele ya msalaba. Kuna wakati maneno yanakuwa mengi, sikia. Liko neno moja, samehe. Liko neno moja, samehe. Liko neno moja, wachana na maneno. Sikia neno la Bwana. Samehe usamehewe. Samehe. Huyu anayekukasirisha si amekukosea? Au si amekukosea? Asipojua msamaha, sema Baba uwasamehe. Nimesema kuna watu kwenu, kwenye ukoo wenu, kwenye kizazi chenu hawatakaa kusema samahani. Hata akilima shamba lako asemi samahani kabisa. Kwa nini? Hawajaumbiwa. Walioumbiwa samahani ni watu wa Yesu. Ndio maana anasema niumbie moyo safi, niumbie tabia safi, niumbie nifanane na wewe. Mtu wa Mungu ndiye anayejua kusamehe. Watakufanyia mabaya, ukiwabeba utaumia bure. Shusha kwenye gari, hawalipi nauli. Watakuloga, watakusema, watakusumbua. Nilikwambia adui sio nyoka, adui sio nyati, adui sio simba, adui ni ndugu zako, adui ni marafiki zako, adui na unaokaa nao. Sema amina. Hutavuka. Kuna vitu, kuna watu wamebaki kabisa, hawajavuka. Hawajavuka ile bahari. Basi kama basi inakataa, vuka na wana wa Israeli, hata kama wewe ni kilema, hata kama miguu haitaki kwenda, vuka, usibaki, usichukuliwe na maji.
Ni masuala yanayopita akili za mwanadamu. Na ndio maana mwanadamu mwingine aliyesoma sana, akasoma elimu sana, hajui swala la imani. Sikiliza, imani ni kurithi, sadaka ni kurithi. Wangapi wanajua kurithi? Kurithi. Kuamini Yesu ni kurithi maisha yako. Umerithi huyu mtu kama aonekana. Kwa kawaida umuone Yesu, unamuona mtumishi wake. Lakini kwa kuona miujiza, kwa kuona unavyofanikiwa, unazidi kuona kwamba huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Alisema, aliwaambia changamkeni, maana ni mimi. Akaiambia bahari, fanya hivi, akaiambia bahari, akaiambia bahari. Kwa nini bahari ikatii? Imani ya Yesu anavyotamka sio sawa na imani yako. Amini kabla ya kupona. Amini kabla ya kufanikiwa. Amini kabla kichwa chako hakijaingia marinjirinji. Sikiliza, dondosha machafu ukamate neno la Bwana lenye uhakika. Kizazi kitapona. Sikiliza, kina Petro waliamini wanakufa, lakini Yesu akaja. Alikuja kwa nini? Imani. Kuna watu walianza kuamini hata kama wanayumba, walianza kuamini kwenye maji. Petro akawa wa kwanza, akasema, Baba, ni wewe, naomba uniamuru nije, naomba uniaminishe nije. Akasemaje? Akasemaje? Akamwambiaje? Naomba uniamuru. Maana anajua kama ameamuru upepo, anaamuru pia na mimi nikae kwenye carpet. Watu hapo wanacheza na imani tu, na kitu kinaitwa imani ambayo mwenzako ukimwambia anajenga ghorofa hawezi kuamini. Mwenzako ukimwambia nimepona ukimwi, na ndio maana wengine wanaogopa kusema, maana akisema nimepona ukimwi, watu wanasema kumbe alikuwa anaumwa. Unajua wengine huku ndani ni wagonjwa, wengine huku ndani ni wagonjwa, ndio maana wanashindwa kupiga makofi. Akisema nimeanza kujenga nyumba, wengine huku ndani ni wachawi. Umeanza kujenga? Kwani wewe umefanyaje? Kwani wewe umependelewaje huku ndani kanisani? Umesikia? Kuna watu wanapendelewa. Hamna upendeleo kwenye imani. Kwa nini wale wenye mafuta watano na wale ambao hawana mafuta, nani alipendelewa? Kuna upendeleo? Madhabahuni hapa linatolewa neno moja na ufungo wako leo umepakwa mafuta. Unaamini kama imetoka? Unaamini? Utaendelea hata kufunguliwa ndani ya usiku. Akamwambia tembea juu ya maji. Alipotembea, jamaa akaona shaka. Jamaa akaona shaka. Nasema hivi, ibada ya leo isikupe shaka. Ibada ya leo isikupe shaka. Wangapi wanasema tumetoka? Wacha nikuhakikishie. Kongamano hili limefanya maajabu. Tukiachia watu washuhudie, limefanya maajabu. Lakini kuna watu hapo hawajafunga. Na ndio hao wengine ukiambia piga makofi, hapigi. Maana kule nyumbani anakata ugali tu. Na jana ulikata na mchicha kabisa mnafu. Leo wenyewe umetandika nani? Kipolo. Na unafikiri nitaenda kuombewa? No. Lazima na wewe uhangaike. Unasema nikimpa 10,000 anifungie. Hakuna cha kulipa 10,000. Kwa hiyo mimi nikashinde njaa. Wewe ukapige ugali. Wangapi wamefunga? Wavivu wote walioko huko ndani wale ambao hawajafunga. Wangapi wamefunga? Twende. 1 2 3, natoa unabii jana ulikata. Wangapi walifunga? Weka basi mkono juu, wangapi walifunga? Umeona? Shusha. Wangapi hawajafunga? Weka Mkono juu na Mungu akubariki. Weka mkono juu. Cheki kizazi hiki. Unakiona kizazi kilivyo kizuri, kizazi cha neema ambacho kinategemea kuombewa tu, kinaenda tu kimevaa vizuri, kinakuja kuombewa. Shughulika na kizazi chako. Kama sikupambania suti yangu hii, nisingevaa mzee. Narudia tena, kama sikupambania mke wangu, hebu simama. Kama sikupambania Kibo, naacha mke wangu akiwa na mashavu. Nakwambia nimwache mke wangu akiwa na mashavu. Naomba Mungu usiniumbue. Bado kuna vitu vingi. Lakini kiti chako kitakuwepo. Na mwacha akiwa msichana, hii nguo asingevaa leo. Maana aliona mume hayupo, nguo inapanda. Anaweza katoka na kiatu moja nyeupe. Unajua mume anasababisha na yeye kidogo kwa sababu natoka kwa sababu natoka na mume. Pambania maisha yako, pambania neema yako, pambania, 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 pambania. Wanaotukanwa kwenye kizazi ni wale wanaoamua kutoka. Sikiliza, na hawatakuelewa kama hujapata kitu. Uvumilie sana, uvumilie sana, usiogope aibu. Sikiliza, wakati unakwenda kufanikiwa, vumilia, maana watainuka. Ndio maana wanashambulia watoto wako, ndio maana wanashambulia elimu yako, ndio maana wanashambulia kazi yako, ndio maana wanashambulia ndoa yako. Hey, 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 hey. Umebakiza dakika 5. Bendera yake Yesu. Umebakiza dakika ngapi? Wangapi wanasema vita vimekuwa vikali? Wangapi wanasema vita vimekuwa vikali? Kuna wengi hapa vita imekuwa kali mpaka imani inaporomoka. Vita imekuwa kali mpaka unakosa maneno ya kuwajibu. Sikiliza, usiwajibu. Wacha niseme na wewe, Bwana amekuandalia kishindo cha Washami. Bwana amekuandalia kishindo cha Washami. Sijaona watu, sijaona. Bwana amekuandalia kishindo cha Washami. Bwana amekuandalia kishindo cha Washami.
Jesus Christ.
Halo. Ibada ya leo ya ufunguo wako, Bwana ameandaa kishindo cha Washami nyumbani kwenu. Sijaona watu.
Jesus Christ.
Hey, hey, nataka nikimbie nitokee huko.
Jesus Christ. Hi, hi, hi. Jesus Christ. Hi, hi.
Sikiliza nikwambie. Unajua Washami ni maadui wa Waisraeli, ni maadui wa Samaria, ni maadui wa familia yako, ni maadui wa ndoa yako, ni maadui ambao Mungu ameandaa kishindo. Nasema wewe si uko hapa, wewe si uko hapa, sema ndio. Wewe si uko peke yako, sema ndio. Watoto wako hata hawawezi kusitingisha hicho. Nataka nikwambie, utakapoamini leo ukianza kuchukua hatua hii moja, hii hatua moja ya imani inabomoa kuta za Yeriko na kulala. Bwana ameandaa kishindo nyumbani kwako, ameandaa aibu kwao, lakini wewe hautaki kuamini. Ameandaa aibu kwao.
Oh. Ameandaa magari kupaki nyumbani kwako. Tatizo lako ni imani tu. Ameandaa kishindo cha Washamu. Sema kongamano. Sema kongamano. Kila unachokilalamikia, kila unachokilalamikia, yeye kimeandaliwa. Yeye kimeandaliwa. Yeye kimeandaliwa. Yeye kimeandaliwa. Wacha kunyamaza kwenye kiti. Wewe, wale waliokuona haufai, wale waliokuona wewe ni takataka, wale waliokuona wewe ni karatasi, waliokuona karagosi, walioona watoto wako ni makatuni, Bwana ameandaa kishindo. Haleluya! Sikia, sikiliza, unajua wewe ndio unasababisha kwenu kufe, maana umekuja na kifo kanisani. Fufuka! Oh, fufuka! Utakavyorudi leo watajua kishindo. Wasiooa wataoa, wasiopata watoto watapata, nakwambia. Sikiliza, ushuhuda usiwajibu, wataona kwa macho. Fanya hivi, maisha yako yaliyoharibika, wewe sio sawa hata na wale wakaka wawili wamekimbiza maelfu ya majeshi, wakaacha magari na farasi na makombora na Mungu. Hey, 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 hey. Sema kwa sauti, kishindo cha kizazi. Oh, sauti. Sema kwa sauti yako, kishindo cha kizazi kitakimbiza waliokamata kizazi. Sema kwa sauti tena, kishindo cha kizazi, kishindo cha kizazi ndani ya kongamano siku 21 kizazi kitafunguliwa. Sikiliza, utakaposimama leo ukaanza kutembea hapo ukiwa na imani, ile imani inakugusa ardhi. Pu, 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 pu. Na kama mume wako yuko Misri atageuka. Kama Mungu alisikia wana wa Israeli wakiwa Misri, na wao watasikika. Waganga wote leo nitakwambia kitu kimoja ambacho ni cha kichawi. Wangapi wako tayari niwafundishe uchawi? Wangapi wako tayari? Nitakwambia ondoka na jiwe moja hapa leo. Utaligusa na mafuta hapa, unaondoka. Ukifika kwenye geti yako, tingisha namna hii, sema natupa jiwe lenye upako. Namna hii. Hata mikono hawana. Namna hii. Sema natupa jiwe lenye upako. Naenda kuachilia kwenye nyumba ya mganga, kwenye nyumba ya kizazi chetu kilichofungwa. Sema moja, kwa jina la Baba. Fanya namna hii, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, fungua kizazi chetu. Ikienda kutua, funga macho wakati unarusha. Ni pale getini. Lakini nitakupa moja ukajaribu kule Jordan. Wangapi wanataka wakajaribu Jordan? Wakajaribu kazi. Wangapi wanataka wawili tu watatu wakajaribu mara moja. Alafu utasikia kilio. Kama ni kweli unataka unaenda, inua jiwe. Inua jiwe tuwasikie. Alafu aende na mic. Utasikia kilio. Utasikia nini kitatokea. Wangapi wanaenda kujaribu? Njoo basi hapa mbele yangu. Kama unataka kwenda kujaribu kule. Na haitatua Jordan, itatua kwenye kichwa cha mbaya. Wangapi wanaamini? Njoo juu ya maji. Petro aliambiwa njoo juu ya maji. Akatembea bila mashaka. Nataka nikwambie inakwenda kugonga na inafungua, na hii haina masaa mengi, ni masaa 7. Wengine watafunguka pale pale, simu zitaanza kupiga.
Neema imerejea. Mbona sauti hamna? Mbona ni watu wanne wanasema neema imerejea? Uwezo wa watu umerudi, nguvu ya uchumi imerudi. Sauti, nguvu ya maombi imerudi, neema imefunuliwa. Sema amen. Sema nimetambua kizazi changu kimefunguliwa. Mzunguko unaanza. Zungusha basi. Mzunguko unaanza. Mzunguko unaanza. Mzunguko unaanza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Malaki 4:4. Malaki 4:4. Malaki 4:4. Malaki 4:4. Sema nina imani. Kwa sauti. Leo tatizo limeisha. 4 inasema hivi: ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu nilivyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, na amri na hukumu. 5. Angalieni nitawapelekea Eliya nabii. Leo amewapelekea Hedi nabii huyo hapa. Wangapi wananielewa? Sema uchawi live. Mtu wa Bukoba, hilo jiwe limetua Bukoba. Mtu wa Uru Kishumundu imetua Uru Kishumundu. Mtu wa Masaini imetua katikati ya Wamasai, katikati ya matambiko. Mtu wa Kigoma imetusema imetua katikati ya matambiko. Oh, sauti imetua katikati ya makafara na moto unawaka. Sema kwa sauti, moto unawaka. Wapare wenzangu wa Ndumbu, Ndumbu inakuliwa moto kule juu juu kule. Kule kwa Wameru ndio usiseme. Imetua juu ya viburi vya Wameru. Vyote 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 kabisa. Sema nimerusha. Haujasema. Tena. Tena. Wale wa Mombasa, wale wa Digo, imetua katikati ya bahari ya Mombasa. Wale wa Mbeya, imetua katikati ya Mbeya. Kazi inaendelea kule. Unaona upako unaofanya kazi. Angalia, angalia jiwe linalofanya kazi kule. Neema ya Mungu imeshuka. Mungu ametangaza, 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 amepiga mbiu, amesema lazima kizazi chako kifunguliwe kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote. Wale wote waliobomoa familia, watoto wote watarudi kwa wazazi wao. Watoto watarudia wazazi wao, na wazazi, roho za wazazi zitawarudia watoto. Oh, upendo utarejea. Oh. Sijui kama ni wangapi wananisikiliza. Ndoa zitarejea zote. Shetani alichovuruga kwenye familia yako, jiwe limekwenda kutua. Jiwe limekwenda kutua. Waliologwa wote, wote walionyimwa kujenga, jiwe limekwenda kutua kuachilia ujenzi uendelee. Mkitoka hapa ukianza kutembea, sauti itasikika kwa Washamu, kwa Washamu, kwa Washamu. Sikia, anasema angalieni, nitawapelekea Eliya nabii. Huyu hapa, yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu ya kuogofya. Mstari wa 6. Mstari wa 6 ndio unatakiwa kupiga mstari. Tusome wote. Naye atageuza mioyo ya baba tena mioyo ya wababa Jamani, kanisa, mbona sauti ya mioyo ya wababa? Bado sauti. Mioyo ya wababa, naye ataigeuza mioyo ya wababa. Naomba watoto mseme kwa sauti, naye ataigeuza mioyo ya wababa iwaelekee watoto wao. Sema kongamano, kongamano. Jamani, pasua anga, kongamano, kongamano. Kongamano la kizazi. Mungu ataigeuza mioyo ya wababa. Hata kama kuna watoto walizaliwa na baba zao hawapati matumizi, Mungu atageuza mioyo ya wababa. Hata kama kuna watoto walisahaulika, nataka nikwambie, yuko mtu anaitwa Yusufu alisahaulika, yuko mtu anaitwa Daudi alisahaulika, lakini Mungu alipomimina mafuta kama haya, Daudi alikumbukwa. Baba yako atakukumbuka. Baba yako atakukumbuka. Na atakukumbuka sio kukusalimia, atafanya kitu. Asipokukumbuka huyo baba yako kama alikufa au hakutaki, Mungu mwenyewe ni baba. Yesu mwenyewe ni baba. Atageuza mioyo ya wachawi waliomkuburu kumwelekea Bwana Yesu. Atageuza familia iliyogeuka kuwa waganga. Unajua, wacha nikwambie, usipomwelewa Mungu, watu watatoana kafara kwenye familia yenu. Ni kweli sio kweli? Kafara zimetolewa kwenu sana, na pasipo kujua watu wanaficha, lakini hilo jiwe, hilo jiwe, oh, Yesu alimaliza kwa kupigwa kwako Yesu, sisi kizazi, oh, kizazi. Mungu atageuza mioyo ya wazazi wagumu. Wakati tuliomba asubuhi tulikuwa tunamwambia Mungu, geuka tuangalie Baba. Geuka Baba. Watoto wako waliostahili kuwa wabunge, waliostahili kuwa watoto wa heshima, wameonekana ni masembele. Angalia, angalia, angalia Baba. Haleluya. Gari lako umenunua halina thamani, halina heshima, linakufa hapa na hapa. Halo, nyumba ya kupanga unatukanwa asubuhi mpaka jioni. Angalia, nyosha mkono, angalia, oh, angalia we. Sikiliza, duka lako linaonekana kama la mwizi. Leo umetupa jiwe, limekwenda kutua mahali ambapo si pa kawaida. Mungu akupe ufunuo, hilo jiwe limekwenda wapi? Mungu akupe ufunuo, hilo jiwe limekwenda wapi? Makahaba wamebeba ndoa yako, wahuni wamebeba ndoa yako, unateseka na watoto, unakosa ada, hauna thamani. Angalia we, oh, angalia we. Sikiliza, mume wako anaumwa, hajui hata ataamka saa ngapi. Mume wako ana tabia mbaya, watoto wana tabia mbaya, mke ana tabia mbaya. Sikiliza, huwezi kumpeleka kwa hakimu. Baba, ni wewe, nimekuja mbele zako. Inua mikono yako. Kishindo cha wachawi. Hilo jiwe bado, wengine bado linaenda. Nataka Mguse mtu aliyefunga mikono, mwambie kishindo kitasikika. Mguse mtu aliyefunga mikono, kishindo kitasikika. Mwambie kishindo kitasikika. Kishindo kitasikika. Kishindo cha madhabahu kitasikika. Kishindo. Kishindo. Sema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema kwa nguvu ya rudia tena. Kishindo. Mwambie mwenzako kwa sauti, kishindo kitasikika. Iwe mchana iwe usiku, kishindo kitasikika. Kishindo cha chui, kishindo cha nyoka, kishindo cha maneno, cha makaburi kitasikika. Sema amen. Nataka nimalize sasa. Mstari wa 6 nasoma. Bwana naye ataigeuza mioyo ya wababa iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Sema leo tumeiepusha laana kwenye kizazi, kwenye kizazi. Wangapi wanaamini? Kazi nimemaliza. Mama anataka kusalimia kidogo dakika mbili, alafu au asisalimie wakati mpaka nione kama kweli. Mbona wewe hutaki asalimie?
Mama, mama, mama huyo,
Sio mimi wanaimba. Asalimie dakika mbili haraka sana.
mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo,
Dakika mbili za moto, dakika mbili za moto, dakika mbili za moto,
mama, mama huyo, mama, mama huyo.
dakika mbili za moto.
Amen. Maisha ya Yesu kanisa. Maisha ya Yesu kanisa. Maisha ya Yesu kanisa. Leo kuna fire hakuna? Kwa kweli tunamfurahia Mungu. Leo ni siku ya kipekee, ni siku yenye amani, yenye baraka, yenye nguvu ya ajabu. Haleluya.
Sema fire!
Amen. Nawapenda. Sina cha kusema kingine zaidi ya kusema nawapenda. Nisichukue muda. Nashukuru mtumishi kwa kunikaribisha ili kuwasalimia waumini wangu. Amen.
Haleluya! Naona ana maneno. Alikuwa na maneno lakini anasema Jumapili ana ugali. Hebu tueleze Jumapili una ugali? Jumapili una
Mtumishi, naona muda umeenda.
lakini Jumapili una ugali.
Kila Jumapili.
Jumapili atatangulia kuzibua wakisaidiana na mtumishi Malia wakiwasha moto. Unaona ule mwendo, unaona ule mwendo niliokuja nao, huo ndio mwendo wa kanisa, mwendo wa kanisa, mwendo wa kutosimama. Haleluya! Nataka umwambie mwenzako mimi nimepona, naenda nyumbani. Mwambie mwenzako. Hata unabii sitaki, tumepona. Nataka nikwambie Ijumaa nataka kuiba mkesha. Ijumaa Yesu ameniambia nisiseme mkesha. Mkesha wa kongamano. Wangapi wanakuja? Nataka wote mje na wageni walete. Kutakuwa na unabii ambao haupumui. Kutakuwa na moto ambao hauzimiki. Na Jumanne ni maombi ya moto kama Alhamisi hatutakuwepo. Alhamisi. Lakini watumishi watakuwepo hapa Alhamisi kwa ajili ya kurudisha wageni. Kuna kanisa linakujaga siku ya kuna kanisa huwa Sio hivi. Wangapi wameona hilo kanisa? Wangapi wameona hilo kanisa linakuja kuambia kwamba ni kesho, alafu kongamano litaanza saa, mwambie mwenzako saa, mwambie mwenzako karibu, msimwambie hivi hujapona wewe. Maana kama mimi nimepona. Mwambie kongamano sana. Leteni viwete, leteni viziwi, leteni vipofu, Yesu atawaponya.